Dar Port Kagame Cup 2024, mashindano ya mwaka huu yakiwa na wadhamini wawili tofauti na yule aliyezoeleka Rais wa Kagame, katika moja kati ya mchezo ambao nimekufahamisha kwamba Al Hilal Sports Club na michezo miwili ikipigwa hapa Azam Complex, na sina shaka hii ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1991, timu ambayo haina umashuhuri mkubwa katika kabumbu, bali ni moja kati ya timu za miaka ya hivi karibuni. Al Hilal kikosi chao kikiundwa na mlinda mlango mahiri kabisa Issa Fofana. Djibouti Telecom kikosi chao kama ambavyo nimekufahamisha kinaundwa na Kwame Baha, hali kadhalika Sud Mtarizwa, na hii ni fursa na uwanja mpana kwa vilabu kadha wa kadha. Karibu katika kabumbu, mchezo wa kwanza hii leo kati ya michezo miwili. Tengeneza bado inawekwa ngoma kwenye nafasi nzuri katika nafasi ya wazi, inawekwa ngoma kule, anajaka goalkeeper Kwame Baha taratibu akisisitiza kwamba mpira ule umekaa katika himaya yake. Ilikuwa ni kwenye ukingo ule wa mita 18. Jaribu uimara wa mlinda mlango Kwame Baha ya ulinzi ya timu ya Al Hilal. Wapinzani wao wakubwa zaidi ni Al Marah. Haya, tengeneza nafasi ile, Abdullah Yusuf anacheza, goalkeeper Issa Fofana. Inapokelewa tena ile sasa, Mohamed Abdurrahman Yusuf anaiweka tena CJ Poko. Mohamed Abdurrahman anajaka Kwame Baha, linda mlango wa timu ya Djibouti Telecom. Ameonekana kucheza na akili ya mshambuliaji Mohamed Abdurrahman Yusuf. Jibiwa tena, bado hatari katika lango la timu ya Djibouti Telecom. Refa anasema ni penalty, anafunika tuta lile. Wachezaji wa timu ya Djibouti Telecom wanastaajabu, na mbio kistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Ilikuwa ni nafasi nzuri ambapo Omel Taha alifanya aljihadi, akatokea mpira ambapo mlinda mlango Kwame Baha akaenda kumchezea madhambi Mohamed Abdurrahman, kinara wa upachikaji mabao Abdurrahman, bao la kwanza, mpachika mabao wa Al Hilal anaweka mpira ule ndani ya nyavu kwa mkwaju wa penalty. Ni pembeni kulia kwa mlinda mlango Kwame Baha, ambaye kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuonyesha juhudi ya kufata mpira ule, lakini haikuwa riziki. Ni shuti lilikuwa ni kali kiasi ya kwamba mlinda mlango alikwenda kuhamisha ngoma juani, lakini mpira umekwisha jaa ndani ya nyavu. Katikati Walden Sofa, nafasi nyingine kwa Al Hilal, nawekwa tena kule, anacheza, anapangua goalkeeper Kwame Baha,
Goli la kwanza kwa timu ya Al Hilal limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Mohamed Yusuf.
anajipongeza Mohamed Abdurrahman Yusuf. Aliingia ndani ya box akiwa anamwangalia Kwame Baha, bado si sehemu sahihi ya, na anatafakari nafasi Mohamed Abdurrahman, bao la pili. Ni hatari kweli kweli mshambuliaji huyu Mohamed Abdurrahman Yusuf, mara hii tena akiwa na utulivu wa kipekee ndani ya boksi, anaweka ule mpira kwa mara nyingine tena. Kwame Baha anashindwa kucheza mpira ule,
Goli la pili kwa timu ya Al Hilal
na katika vuguvugu la usajili alikuwa kiwindwa windwa na jina lake lilikuwa likitajwa tajwa na moja kati ya klabu kubwa hapa nchini, Mohamed Abdurrahman Yusuf.
limefungwa na mchezaji jezi nambari 10 Mohamed Yusuf.
Fika maridadi inawekwa tena sasa, wanamiliki mpira Djibouti Telecom kwenye nafasi ya ufungaji ya wazi. Ingia tena maridadi kule, anacheza kule Issa Fofana. Issa Fofana anafanya kazi moja ya maana zaidi. Ilikuwa ni nafasi ambayo cheza tena moja kwa moja, offside. Alikwisha kukwamisha mpira tena wavuni Mohamed Abdurrahman Yusuf, lakini tayari alikuwa amekwisha otea. Haya, shughuli imekamilika, dakika 45 za kwanza Tumeshuhudia kabumbu maridhawa kabisa, na hii naam, karibu katika dakika 45 Bizimana umekwisha anzisha kabumbu ile. Al Hilal 2 Djibouti 0. Hii ni kwa faida ya wale ambao ndo kwanza tu wanaungana nasi. Adama Coulibaly, Mohamed Abdurrahman, goal kick pigwa moja kwa moja, anacheza mpira ule ule, shuti kali, vipimo ambavyo vimekubali. Alipiga akitokea mbali, na wadadisi wajuzi wataalamu wa masuala ya kabumbu anasema mchezaji yoyote mwenye uwezo wa kupiga shuti kwa mbali pia ana nafasi kubwa ya kuweza kujipatia bao, na akili za mashabiki wachache waliojitokeza hapa kuwashangilia. Haya, fanikiwa tena, anawekwa chini na sasa hii ni foul. Adim ni Kadim Diawi, Kadim Diawi anasema hapa upiti, amechukuliwa hatua za kinidhamu. Haya, imekwisha anza ile, anacheza goalkeeper Issa Fofana, goalkeeper mwenye thamani kubwa katika timu ya Al Hilal. Jean Claude imefika ile sasa. Jasel Al-Taib poteza nafasi ile. Jasel Al-Taib watashuka dimbani dhidi ya Red Arrows ya Zambia. Mchezo ambao hauna shaka ya aina yoyote utakwenda kuanza mwendo wa saa 3 kamili. Kadi ya njano. Haya, mpira umekwisha, dakika 90 za mtanange, mchezo ambao umeonekana kwa kiasi fulani umekuwa na mvuto licha ya kuwa Djibouti wamepoteza, lakini mlinda mlango na wachezaji wote kwa pamoja wanajaribu kupongezana na kusalimiana. Al Hilal 2 Djibouti 0.